Unasubutu kuniambia kwamba nitazalilika? Yaani unanivunjia heshima mama yako eti? Na kuuliza we Queen, hiyo jeuri unaitoa wapi? Au kwa sababu ya haka kaduka? Haka kaduka kanakufanya uwe na jeuri eh? Umdharau mama yako. Hivi unajua thamani ya mama wewe? Na kuuliza we Queen, unajua thamani ya mama? Yaani mtoto nimekuzaa mwenyewe, leo unaniletea jeuri tu unasema na bado utazalilika sana. Huna hata haya. Hivi unajua uchungu nilioupata kukuzaa wewe? Mm? Unajua tabu nilizopitia kukulea wewe na kuuliza? Kisa hivi visalafu vyako tu hivi umevipata juzi. Hizi nazo ni hela hizi za kumdharau hadi mzazi wako. Na kuuliza we mpumbavu mjinga mkubwa wewe. Yaani mtoto huna heshima. Mtu akikuona anajua ni mtu mzuri, mtu ana heshima, kumbe hamuheshimu mzazi wake. Mpumbavu mjinga. Yaani ni mjinga kama ule daktari. Nilichogundua we mama, nikikunyenyekea unanisumbua sana. Nikikuheshimu unanidharau sana mimi. Hebu niambie, ni mzazi gani anaweza akamuuza binti yake na huku anajua ana mchumba? Niambie mama, ni mzazi gani huyo? Mfano mchumba wangu akisikia au angesikia, unataka niachwe kama ulivyoachwa wewe? Unataka mama nije nizae watoto ambao hawana baba na wala hawana mwelekeo kama nilivyo mimi? Utafurahi eh? Utafurahi kitokevyo kwangu? Hebu ona mimi sina ndugu, sina baba. Nataka maisha yajirudie tena kwangu mimi mama, na watoto wangu nije nizae wewe hivyo? Asa unataka mimi nikuheshimu heshima gani? Yaani wewe kama unaona mimi nakudharau, ujue ndio chanzo. Nimekosa heshima ya kukupa mama, sijaiona hiyo heshima ya kukupa wewe.
Kwa hiyo Mama Chiku ndio umedhamiria kabisa kumtoa huyo binti, umedhamiria kabisa kumtoa Mele, maana naona umefanya harakati sana, umefanya harakati we. Bila shaka saizi utakuwa umefikia hatua za mwisho mwisho kumuondoa mle ndani, na umetumia jambo la ujasiri sana. Sijui ni kwa sababu gani umeamua kusukuma na hili jambo hadi kumtoa huyu Mele. Sijaelewa kwamba una shida gani, sijaelewa kwamba unalenga nini.
Ni kweli inabidi na yeye atoke. Atoke aje aishi maisha kama tunaoishi sisi. Kama ni kujifunza, ameshajifunza tayari. Nimeshaongea na mwanasheria, amesema ipo hatua za mwisho. Niliongea na hakimu. Hapa kinachotakiwa hapa ni kwenda kuongea na muhusika aliyefanyia unyama. Lakini na yeye anaonekana hana kinyongo. Nitaongea naye vizuri, nitaongea na mzazi wake ikibidi. Mimi nachoamini mambo yataenda vizuri. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Namuonea huruma sana ule binti. Kwani kila mwanadamu anakosea. Wote sisi ni wakosefu, hakuna mkamilifu. Tashukuru sana jamani hili jambo likifanikiwa. Inaniuma mno mimi.
Oh, nimefanikiwa kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Juliet alikuwa amenikalia kooni sana, ila hili nimefanikiwa kuliweza kulijibia vizuri na nimemwacha anajisikia vizuri sana na anahisi namjali kupita kiasi. Hilo jambo nashukuru. Kwa hiyo hapa sasa nipate nafasi pia ya kumhudumia Diana na kumpa ushirikiano juu ya baba yake. Unajua Diana kwa sasa ndo kila kitu, maana Diana ndo inaonekana kuna uwezekano wa kupata pesa za nje nje. Ni vile tu babake saizi anaumwaumwa, ndo jambo linalotukwamisha kuingia kwenye biashara moja kwa moja. Sasa hapa nina wito pia kituo cha polisi, inabidi niende nikawasikilize wanasemaje. Ngoja nikawasikilize polisi wanachokizungumza, baadaye niende kwa Diana pia nikampe swags. Maisha yaendelee, ndo hali yangu ya maisha, nitafanyaje sasa? Unajua watoto wa kike kati ya vitu ambavyo huwa hawavipendi ni ukweli. Kwa hiyo ukiwapa uhalisia wa maisha yako jinsi ulivyo, hawezi wakakuelewa kabisa, wala hawezi wakakukubali. Lakini ukiwa unawaambia uongo uongo na wadanganya danganya, da, utawateka wewe, utawakusanya kama nzige. Kwa hiyo na sisi tunatumia madhaifu yao hayo hayo, vile hawapendi ukweli, hawapendi watu wa kweli, wanapenda watu wajanja janja, wasela, watanashati. Ndio hivyo tunaenda nao mule mule, maisha yaende.
Kaka Kazola, nionee huruma mwanaume mwenzio. Sina mtu mwingine wa kunitoa isipokuwa ni wewe. Kama unavyoona mamangu ndo hivyo tena, hajiwezi kwa lolote lile. Nina mdogo wangu anaitwa Azam, naye ni mjanja mjanja tu, hana lolote lile isipokuwa ni maneno tu. Kaka Kazola, nilikuwa naomba jambo moja, kwa mapenzi ya dhati ulionayo kwa Sofia, na tambua kwamba na mimi pia Sofia tulikuwa tukifahamiana huko nyuma, kwa hiyo wala unisaidie kupitia Sofia. Jinsi unavyomjali Sofia, basi naomba ulipe wema kwangu. Fanya haya kwa ajili ya Sofia angalau. Nitoe humu kwa ajili ya Sofia. Nakuomba kaka Kazola, naomba nitoe humu, nisaidie. Siwezi kutoka isipokuwa wewe kaka. Ukiniacha humu ndo basi tena maskari watanikandia balaa.
Wewe ishia hapo hapo, ishia hapo hapo nakuambia. Hicho kinywa chako kichafu, mdomo wako mchafu, hauna sifa ya kumtaja mke wangu kipenzi Sofia. Nasema hivi, iwe mwanzo na mwisho. Leo unapokutana mimi na wewe unamtaja Sofia. Sofia wangu hawezi akatajwa na mtu kama wewe, mtu muongo, mtu mwizi, mtu mjanja mjanja, mtu mwenye chuki na hila juu ya wenzio, mtu usiyependa mafanikio ya wenzio. Tafadhali Juma, nakuheshimu sana, naweza kukutoa hata sasa hivi nikitaka, lakini naomba iwe mwanzo na mwisho kumtaja Sofia wangu. Achana na Sofia kabisa. Tena ukitaka uharibikiwe, endelea kumtaja Sofia na kumfuatilia. Nitakufanyia kitu mbaya ambayo hujawahi kuiona katika dunia hii. Koma kuanzia leo kumtaja mke wangu Sofia unapokuwa na mimi.
Habari yako binti, habari za kazi? Njema tu mama, shikamoo. Karibu tupo. Ungependa labda mama nikuhudumie kitu gani? Asante. Kulikuwa kuna kashida fulani nilikokuwa nakatafuta mimi. Sasa sijui hata wewe utanisaidia, lakini utanisaidia tu kwa sababu wewe ndo kazi yako. Japo ni kashida kagumu kagumu hivi, lakini utanisaidia tu. Najua kashida mnakatoa mpaka mtu atoe maelezo mengi mengi. Kwa hiyo usijali. Na hata kama kutahitajika pesa kidogo, nitakupatia tu uweze kunisaidia. Mimi nitajua tu mwenyewe kwa nitaenda kufanyia nini. Kwa hiyo mimi natumaini utanisaidia. Mama, umeongea vitu vingi hadi nimeshindwa kukuelewa. Hako kashida, sijui unajua ukatumia. Sijaelewa kabisa mama. Unaweza ukaniambia labda unamaanisha nini? Maana mimi hapa ninauza dawa za binadamu. Sasa sijakuelewa. Unaweza ukarudia tafadhali? Nisikilize binti, wewe uko hapa kazini, upo kwa ajili ya kutafuta pesa. Mimi nahitaji unipe kidonge cha kutoa mimba, vile wanavyoikaga sehemu za siri. Sasa mimi nakwambia kimafumbo, we ni mtu mzima, unajifanya hauelewi. Unataka kila kitu tuweke wazi. Aya, nahitaji hivyo vidonge vya kutoa mimba. Hapana mama, hicho sina. Lakini pia siku hizi pharmacy haturuhusiwi kabisa kuuza vitu kama hivyo. Hapo inatakiwa uende hospitali inayoeleweka. Nikisema hospitali inayoeleweka namaanisha hospitali iliyosajiliwa. Kwa hiyo mama, hiyo huduma huwezi ukapata hapa. Kwanza hata mimi ikigundulika nina process za kufanya hivyo, naweza nikachukuliwa hatua kali sana, hasa na wale watu wanaotukagua madawa na vitu vingine. Na utakapofika mama huko hospitali, inatakiwa wape maelezo ya kutosha. Kuna vigezo vyao, ukishakidhi basi utapatia hiyo huduma, lakini pharmacy hiyo huduma mama siku hizi haipo. Kwa hiyo hapa huwezi ukapata. Sasa si ni bora mfunge tu. Mnauza nini sasa? Famasi gani inakosa vidonge vya kutoa mimba? Famasi uchwara tu. Sasa hapa mama Jessica nishaanza kumvuta taratibu. Ninachotaka mimi ni kutengeneza njia. Njia nikishainyosha, Najua mambo yangu yote nitayapata. Vile vitu nilivyoagiza na daktari nitavipata kwa urahisi. Lakini shida ipo kwa Jessica, yani shida ipo kwa mhusika. Jessica anaonekana ni mgumu mgumu hivi. Kwanza hata ile siku alinitikisa. Yaani mimi na ubabe wangu ilibidi nisimamishe majeshi yangu. Jessica naye sio haba. Sijui nitamwingiaje. Lakini mimi naamini kwa sababu nimeanza kutengeneza ukaribu na mama yake, kwa mambo yatanyooka. Yaani nikishampata Jessica atajuta. Kwanza hapa roho yangu inaniuma sana. Wametoka na mume wangu. Sijui hata wanafanya vitu gani huko. Na najua wanavyofanya ni vingi. Naumia sana. Yaani natamani hata niwaue wote, lakini acha tu niwe mvumilivu. Nitawanyoosha tu. Acheni tu nijifanye mimi mjinga eti. Ila naamini nitaweza tu. Nitaweza tu iwe isiwe. Maana mimi nilizaliwa kwa ajili ya ushindi na wala sio kwa ajili ya kushindwa hata siku moja. Vipi binti yangu, kulikoni? Mbona leo umekuja na furaha kiasi hicho? Umegundua kitu gani? Mbona una furaha hivyo? Niambie. Oh, nafurahia tu mama. Nina furaha sana mamangu, na ndio maana naona uso wangu unatabasamu kama lote, una bashasha. Migogoro na Katunzi wangu tumeimaliza. Kama unavyojua, mimi kitu mama kinachoninyimaga furaha, usingizi, amani ni mahusiano. Sasa mambo yako vizuri, tofauti zetu tumezimaliza. Ndio maana mamangu leo na furaha, ninafurahia sana mama. Usije ukashangaa mama, muda si mrefu tukaita proposal ya kufunga ndoa. Kwani mama sasa hivi tupo vizuri, amekubali kabisa kunioa, mambo yetu yataenda vizuri, hakuna mtu ambaye yuko tofauti na mwenzake. Wote sasa hivi mama tupo sawa. Aha, sawa mwanangu, ni jambo jema. Lakini angalia sana, usije ukawa unalishwa matango poli, ukiwa unapakwa uji mdomoni, ukijua chakula kinaandaliwa, kumbe wanaokula ni wengine. Maana Katunzi mimi mwanangu, nikwambie tu ukweli. Sina imani naye, na wala hilo penzi lenu siliamini kama kweli ni la ukweli. Utanisamehe kwa kukuambia hivyo mwanangu. Katunzi mimi namuona ni mtu mjanja mjanja sana. Sidhani hata kama ana malengo na wewe. Katunzi kuna kitu kakilenga kwako, na hizo pesa zako ndo anazozipenda zaidi kuliko hata wewe. Lakini wewe kwa kuwa umependa hauwezi ukaona. Kumbuka hata Katunzi mwanangu alikuwa na maisha magumu sana, lakini pesa zako zimembadilisha kama maarufu kupitia pesa zako. Kwa hiyo uliangalia na hilo mwanangu. Shauri yako, wewe si ndio umependa? Haya, ngoja tuone.
Mzee, wewe ndo unaleta fujo hapa? Wewe ndo unaleta sintofahamu, unaleta taharuki kwenye kituo cha afya. Unafahamu misingi na sheria ya hapa, lakini taharuki? Taharuki gani? Misingi gani? Au na wewe umenunuliwa? Umenunuliwa kuja kunifanyia fujo? Nimenunuliwa nije nikufanyie fujo wewe? Mzee, mbona haujiheshimu? Nimekuuliza kiungwana tu. Mimi kufika hapa nimepokea taarifa zako kutoka kituo cha polisi, lakini pia nimefika nikajiridhisha kupitia CCTV camera zinazokurekodi hadi voicemail. Aha, sawa.
Dr. Patrick, kulikoni tena? Mbona nimesikia fujo fujo afu namuona askari amekuja hapo nje? Kuna nini dokta? Hebu niambie.
Ndiyo, usalama upo, lakini yule mzee sio mtu mwelewa kabisa. Amefika hapa akaniuliza suluhisho la kuhusu ndugu zake wanamzuia kwenda kumwona mgonjwa. Nikawa nimempa maelekezo kwamba mimi pia sihusiki na masuala ya mambo ya undugu na ukoo. Nikamwambia kwamba kama ni ndugu zako wanakuzuia basi kuna sababu inayofanya wafanyeje wakuzuie. Lakini yule mzee akaanza kunitukana matusi mazito sana. Basi mimi sikutaka nimjibu vibaya, nikamwambia kwanza kwa ukarimu, akazidisha kunitukana matusi ambayo nilishindwa kuvumilia kama mwanadamu. Basi nikasema kwamba nimtoe nje, nimwambie mzee toka nje, akakataa, akataka kunifanyia fujo. Ningefanyaje sasa? Na maana ningempiga mimi ningeonekana ni mtu mkorofi.
Ikabidi sasa niwapigie simu maaskari, nikapiga simu ya dharura. Walivyofika ikabidi waje wakague pia kupitia mfumo wa CCTV camera, maanake hawaruhusiwi kumgusa mgonjwa au mtu anahitaji huduma bila kujiridhisha. Walivyojiridhisha wakagundua mzee ana matatizo. Basi ndio hivyo tena, kinachoendelea huko nje mimi sijui kwa kweli yani.
Pole sana dokta, ni changamoto za kazi tu. Muhimu kwa kuwa hajakuzuru. Nimemwacha yuko nje, anaburuzana na askari, anataka apelekwe kituoni. Maskini Kazola, Kazola na bahati mbaya. Yeye ni mstaarabu, babake sasa. Hata mimi alikuja hapo mapokezi, yani anaongea kibabe kibabe tu. Ikabidi mimi niwe mpole, nikaogopa mimi ni mtoto wa kike, anaweza akanifanyia kitu kibaya. Hata ile siku alimkuta nesi wa zamu, alimwamshia popo. Yule nesi aliogopa haswa. Yaani huyu baba huyu hawezi kumuonea hata huruma jamani, mtoto wake, mke wake mgonjwa, anamwongezea tena matatizo mengine. Yaani kuna wazee wengine sijui ana upungufu wa akili, sijui ana matatizo ya kuzaliwa. Acha ampeleke huko, atajua tu.
Kaka Kazola, imekuwaje kwani? Naona kama umetoka umepaniki sana, haujaniambia hata kilichoendelea. Vipi Juma amekufanya hivi timbwi au amekuudhi? Kaka samahani lakini kwa kukuuliza.
Nitakwambia tu tukifika nyumbani, ila kwa sasa naomba kwanza twende nikamwone Sofia wangu. Kama unavyojua leo ndo hatima ya kuelewa vipi madaktari watafanikisha ama hawatafanikisha. Hivyo najua kwamba nina mtihani mzito sana juu ya Sofia. Kwa hiyo wakati mwingine napobebeshwa mzigo mwingine, moyo wangu unaenda kasi sana, hasira zangu zinapanda sana. Hivyo unajua Juma kanivuruga sana, kanivuruga sana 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 hadi najisikia vibaya. Ila wacha tukamwone Sofia kwanza na nikaongea na daktari wake, maana leo anakuja daktari kutoka Sweden tuweze kujua hatima ya afya yake na mtoto. Sijisikii vizuri kwa kweli ndugu yangu Nshemile. Twende kwanza hospitali, ila nimemwachia mama Juma pesa ya nauli itakayompeleka nyumbani.
Pole sana kaka, ndiyo matatizo ya dunia yanavyokujaga. Wakati mwingine matatizo huja kutupima uwezo wetu wa ubongo na uwezo wetu wa kusubiri. Unajua Mwenyezi Mungu kati ya mtihani alioweka mzito kwa wanadamu ni kuvuta subira na kuvumilia matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kaka Kazola, usisononeke wala usiwe mpweke. Mwe mtu tumwombee Sofia arudi kwenye hali yake, maana ndo faraja yako tosha. Hauna mtu anayekupa utulivu wala pumziko zuri wala furaha tofauti na Sofia. Basi kaka, samahani kwa kukuchosha kwa kukuuliza maswali mengi, lakini twende kwanza tukamwone Sofia.
Nasema wewe, nimesha kumaki na kuambia huwezi ukanifanyia hivi, huwezi ukanileta eneo kama hili mimi. Nadhani haumjui vizuri mwanangu. Mwanangu ndo tajiri wa hapa mjini. Nasema atakunyoosha, asipokufukuzisha kazi wewe, atakutupilia mbali hadi utashangaa. Mimi nakwambia utajutia huu uamuzi wa kuniweka mimi kituo cha polisi. Mimi sina hadhi ya kukaa maeneo kama haya, na sio taipu kama unavyoifikiria wewe. Wewe nakwambia hii jeuri ulionayo hii ya hayo magwanda uliopewa shilingi 1500 utakubali tu. Uleta jeuri kwa kodi zetu. Unapokea kodi zetu. Huo mshahara unaopata ni kodi zetu na hela zetu wananchi. Unaanza kujifanya jeuri wewe. Wewe unajifanya jeuri wewe. Nakwambia utamjua tu mwanangu akisikia hizi taarifa. Utaelewa tu. Utajua kwamba Kazola ndio nani. Tunasimamia misingi ya sheria, sio kumwabudu mtu. Unapovunja sheria, hata kama baba yako ni nani, hata kama mtoto wako ni nani, hata kama ungekuwa tajiri kiasi gani, haijalishi wewe ni nani. Nadhani hili ndio eneo salama la wewe kupumzika na kupata akili timamu. Hata kama mwanao atakuja, lakini kuna adabu utakayokuwa umeishika. Mshenzi kabisa wewe baba. Na kuna ni mtu mzima una busara, lakini hauna lolote lile. Yani wazee wengine si mnakuaje? Haya, hilo eneo ndio eneo lako la kuishi kwa sasa. Mpigie simu mwanao sasa aje kukutoa.
Wewe, naomba usinipigie kelele. Nasema naomba usinipigie kelele. Usinipigie kelele kabisa nakwambia. Tena utulie. Nishavuruga hapo, nataka kuniongezea stress, si ndio? Na usiniangalie kwa macho yako ya kizee hayo. Naweza nikamwona nikakuvuruga vuruga sasa hivi. Yaani mtu na mawazo yangu kibao na stress kibao, afu naanza kuletea kelele kelele, unabwaboja bwaboja nini?
Naomba ufunge bakuli lako. Shenzi kabisa wewe, muone na mamvi yako hayo.